Hivi ushawahi kujiuliza hawa wafalme tunawaona kila siku kwenye karata za kucheza ni akina nani? Kwa kila mfalme ana sura ya tofauti na kwa kila mmoja wao anaonekana kama anajichoma mwenyewe. Karibu kwenye video hii ya kusisimua. Leo tutafichua siri ya wafalme wa karata, historia yao, maana yao na sababu yao kuwa maarufu katika kila mchezo wa karata na kamari duniani kote. Katika kila staha ya kawaida ya karata kuna wafalme wanne, yaani King of Hearts, mfalme wa mioyo, King of Spades, mfalme wa mikuki, na King of Diamonds, mfalme wa almas, na mmoja ambaye ni King of Clubs, ni mfalme wa vijiti. Lakini je, wafalme hawa ni watu wa kubuni au kuna historia nyuma yao? Karata zilitokea karne ya 9 kule China, lakini ziliposambaa Ulaya karne ya 14, Wafaransa walizibadilisha na kuziweka kwenye mfumo tunaojua leo. Wao waliamua kuwa kila mfalme atawakilisha mtu halisi kutoka historia husika. King of Hearts alisemekana kuwa mfalme Daudi wa kwenye Biblia. King of Spades alihusishwa na mfalme Suleimani au wakati mwingine mfalme wa Sparta. King of Diamonds huyu ni Alexander the Great, na King of Clubs alikuwa ni Julius Caesar. Lakini kwa nini leo hii hatumzungumzii hayo? Ni kwa sababu miundo ya karata ilibadilika polepole, na leo wafalme hawa hawana tena utambulisho rasmi, lakini bado sura zao zimebeba fumbo kubwa. Hebu angalia kwa makini. Mfalme wa mioyo anayejulikana sana kama The Suicide King anaonekana kama anajichoma kwa upanga wake mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba hapo awali alikuwa anashika silaha mbili, lakini design ilibadilika ikaonekana kana kwamba anaelekeza upanga kwenye kichwa chake. Ni ajali ya ubunifu, lakini imewafanya wengi waamini ni fumbo la kina. Katika mchezo ya kamari, wafalme ni alama ya nguvu, mamlaka na heshima. Watu wanaposhika karata ya kingi hujihisi kama washindi. Ni kadi ya kujiamini, ni kama kuwa juu ya piramidi ya nguvu. Na kwenye mizunguko ya bahati nasibu ama pokers, kadi hizi huonekana kama game changers zenye uwezo wa kubadilisha kila kitu. Katika wafalme wote wanne, mmoja wao hana sime wala upanga, ni King of Hearts ama mfalme wa mioyo, ambaye anashikilia upanga mmoja tu unaoelekea kichwani kwake, lakini wengine wote wana silaha mikononi au hata mikuki. Kwa hiyo je, huu ni ujumbe wa zamani ama ujumbe wa amani au ni ishara ya huzuni ya kifalme? Wengine husema ni mchoro wa zamani uliokosewa, lakini wengine husema wanaamini kuna siri ya kifalsafa nyuma yake. Karata sio tu mchezo wa kubabaisha, bali ni historia, falsafa na sanaa. Kila karata ina maana, kila mfalme ana fumbo na kila mchezo una hadithi yake. Kwa hiyo wakati mwingine ukicheza karata usiangalie tu ushindi, angalia pia hekima iliyoandikwa kwenye kila rangi na mistari ya historia husika. Kama umefurahi video hii, usisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa wapenzi wote wa historia za michezo. Tupashie kwenye upande wa komenti ni mfalme gani unampenda zaidi na kwa nini. Mpaka wakati mwingine, wikutana nasi Locha Media. Mimi naitwa Dr. Mateka. Bye bye.